Mzee mmoja akapigwa fimbo akapasuliwa, na kesi mpaka leo iko Bamburi polisi sababu ya haya. Huyu Hammazi Mashai binamim huyu huyu alisababisha haya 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 mpaka ikabidi watu tena wafike kwenye wakati huo. Kwa hivyo sasa hatutongojea kufika hapo. Sisi hatutosubiri kufikia wakati wa kupasuana, maadamu tushajua fitna yatoka wapi, ugonjwa ukishakujua ulipo ukawe kimapema. Ndio maana tukava kimapema. Tumetoa hii CD ni kama indhar na hofisho na kama onyo twalipeana, hatutoi ingine ila kwamba tutafika wenyewe na tutahakikisha kwamba munkar huu tumeuziwia na tumeukataza na tumehakikisha watu watapata yale ambayo kwamba yanayostahili katika Ijumaa, kwenye hutuba za Ijumaa na kwenye msikiti wa Ijumaa, si dini.
Sasa wenye kughurika, chukua nukati hizi kabla ya kuingia kwenye mada. Shika haki ni haki hata kama haikutendwa na mwanachuoni. Lishike sana hili kwamba kuwa haki ni haki hata kama halikutendwa na mwanachuoni. Kwa hivyo usitukue mizani akuipinga haki tu kama mwanachuoni fulani hakuiunga ile haki. Usichukue mizani hiyo. Wewe shika haki ni haki, na haki yastahiki watu waiandame na wastahiki watu waifuate ile haki, hata kama kuna baadhi ya wanavyuoni wanapinga ile haki. Wewe shika haki ni haki. Nukati ya pili, shika la batili ni la batili hata likatendwa na mwanachuoni. Wewe batili, shika batili, bora iwe imethubutu kwamba kwa jambo hili ni la batili, hata kama latendwa na mwanachuoni gani. Usigeuze batili ukaifanya haki kwa kuwa mwanachuoni fulani anaitenda batili hiyo, au haki ukaikataa kwamba kwa si haki, hatia haitendwi na fulani. Hapana, usiwe na mizani hiyo. Wana mizani, haki ni haki ikithubutu kwa misingi itakiwao kuwa ni haki, hata kama ile haki yapigwa vita na wanavyuoni wote, hata mwanachuoni mmoja. Na batili ni la batili hata likashikwa na kutendwa na mwanachuoni gani, bali la batili hata likaungwa mkono na wazee, watu wazima ngapi wenye umri wa kupitia. Mbatili ni batili tu, na haki ni haki hata ikashikwa na watoto wadogo, likithubutu ni haki ni haki. Hii ndio iwe ni mizani, isiwe ni mizani akunishikia mimi huja ya jambo nililosema ni batili kwa dalili, ukanambia mbona fulani hutenda. Wewe mwanachuoni gani wewe? Nimekwambia hili jambo ni la batili kwa kuwa Qur'ani yasema kadhaa, kwa kuwa hadithi za Mtume yasema kadhaa. Wewe badala ya kushika Qur'ani na hadithi kwamba kwa jambo hili ni kweli halifai ama kweli lafaa, wewe unaambia kwamba hapana, mbona fulani hutenda? Atende. Fulani akitenda si shauri yake, si na Mungu wake. Au akitenda fulani sisi tutasema kwamba kwa ni sawa. Kana khurafi mmoja, jisufi limoja, siku moja kwenye masala fulani anipigia simu moja kwa moja kunambia, nyinyi mwapinga watu kucheza cheza na kwamba kwa hili ni jambo la haramu, wasemaje kuhusu mwanachuoni fulani vile afanyavyo? Jawabu yangu kaambia, haikukupa wewe ndiye ya kuwa mwafanyao sawa. Afanyao mwanachuoni fulani vile afanyavyo hakukupa wewe ndiye ya kwamba kuwa kuchezesha kiuno na zamuni sawa. Yenyu ni makosa na yake ni makosa. Kwa hivyo utatukua mizani ya wewe kucheza kwa kuwa fulani ucheza, utatukua mizani uyafanyao wewe ni sawa kwa kuwa fulani ufanya sawa. Dini hii ni ya fulani. Chukueni shiari hii ya Qur'ani, tusichomwane.
Tumesikia hapo akizungumza kwamba haki ni haki hata kama haikutendwa na mwanachuoni, na batili ni batili hata ikatendwa na mwanachuoni. Kisha akazungumza ikaendelea mpaka kwamba ikiwa fulani mwanachuoni na aliteza, basi ikiwa amefanya hivyo, amefanya shauri yake ndiye na Mungu wake, haikupi uwe nawe kwenda kuteza. Sasa tukijibu tunasema hivi, kwanza lazima huyu bwana afahamu wanachuoni ulama. Si kila ambaye kwamba amesoma dini huitwa mwanachuoni. Kwa hiyo kwanza ukumbuke ulama hashiki batili. Kwa ushahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika wale wachaji Mungu zaidi wanaogopa Mungu katika waja wake ni wanazuoni. Kwa hiyo mwanachuoni akishika haki huwa ni haki kwa misingi yake na hoja zake alizozitegemea, na akishika batili huwa batili kwa hoja zake na misingi yake aliyotegemea. Kisha unaposema kwamba akifanya fulani shauri yake ndiye na Mungu wake, kwa nini iwe shauri yake naye Muislamu? Kwa nini huwa akifanya isiwe shauri yake? Iwe ule akiteza shauri yake ndiye na Mungu wake, huwa akiteza si shauri yake. Tanchukana, nintole makaseti, nintole masidi, nimwazirishe, Kwa kuwa huteza zamuni na ile hali uko kwenye usawa, uko kwenye haki, ni vitu vimethubutu katika hadithi taklis katika Musnad Imam Ahmad, nenda uangalie masala ya kuteza zamuni na mengineo. Hawa hawawi shauri zao, lakini mwingine akifanya iwe shauri yake. Ndipo pale ulipoambiwa kuwa na insafu. Hiyo si insafu. Huyu aliyekwambia kwamba uwe na insafi, ukiwa unataka kuzungumza uzungumze yote pande zote, kama vile ulivyo mkali katika upande huu na upande huu uwe mkali vile vile, na utoe masidi vile vile, ukanye munkar kama ambavyo kwamba unavyojua ni munkar. Na kama unavyotuambia kwamba tuwe na insafi, hii ndio insafi, kwamba wengine wakifanya shauri yao ndio na Mungu wao, wengine wakifanya hivi si shauri yao.
Qur'ani inasema kuhusu wanavyoni. Hebu kulikeni sana hii aya, baada dhalika tuacheni zile hawa za kimikao na tuacheni ule undani undani hata kuliacha lililothubutu la dini. Qur'ani tukufu yatuambia hivi. Sikilizeni sana hata wale masufi walioko kwenye juma hii, na musikilize sana hata wale walotumwa na masufi kuja kusikiliza yatakaosema leo. Waambieni ya kwamba Qur'ani tukufu inasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, umemuona yule ambaye amechukua hawa za nafsi yake kuifanya ndiye Mungu wake, Mungu akampoteza juu ya elimu yake. Mumeelewa hiyo aya? Umemuona alofanya hawa za nafsi yake ndiye Mungu wake, ikawa Mungu wake ni hawa zake, mapendeleo yake ya nafsi inavyomwamrisha yuko tayari kutenda. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu akampoteza mtu huu juu ya elimu yake. Ina maana gani? Ina maana Mwenyezi Mungu haangalii kiwango cha elimu ya mtu. Mwenyezi Mungu haangalii kiwango cha elimu ya mtu. Basi ikiwa yule mtu kwa kiwango chake cha elimu atafanya analolitaka, liwe la sawa liwe la makosa afanye, basi Mungu asema simpatilizi kwa kuwa yeye una degree fulani. Hakuna hao. Kisha sisi pia tucheni akili wafuasi, tusione mwanachuoni juu ya wanachuoni wake yeye akakeuka mpaka wa sharia akaifuata hawaza nafsi yake, kwa hiyo akasema kwamba kwa sawa na mimi tafanya vyovyote. Kwa nini? Kwa kuwa mbona fulani ufanya jambo fulani. Hiyo si mizani. Mizani ni kwa kuwa haki ni haki, hata ipingwe na shekhe, na batili ni batili, hata iungwe na shekhe. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona alioifanya hawaza nafsi yake ndiye Mungu wake, wa adallahu Allahu ala ilm, Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya elimu yake.
Tumesikia kwamba haki ni haki, hata mashehe wakaipinga, na ndio maana ikawa sisi bado tumekazana na maulidi, japo hupingwa na mashehe, baadhi ya mashehe, kwa kuwa tunajua ni haki. Hata kama kuna baadhi ya mashehe hupinga, lakini kwa kuwa ni haki hatufai sisi kuata. Sawa kabisa, hapo tuko na wewe kabisa, mia kwa mia, wala hatuna mushkili. Tumekuunga, tumekupa kongole ama hongera. Haki ni haki, hata ikapingwa na baadhi ya mashehe. Kwa hiyo haya fanywao kwa upande huu ni haki yote, na watu hufanya kwa confidence, kwa ushahidi wa kila kitu. Kwa hiyo tumekubali hawa wanaopinga, japo wakapinga, lakini madamu tuko kwenye haki tutaendelea. Ndugu yangu, rafiki yangu, mwenechu Abawa, umefanya makosa makubwa sana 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 sana, tena kumsingizia Mungu roho. Ndugu yangu, hizo spidi tumetangulia kuzungumza kwamba mbovu na gari likiwa na spidi huenda kuingia katika shimo likadidimia kama hivi. Ushaingia shimoni kimba kimba, kuanza kumzulia Mungu rongo. Hii aya si ya wanazuoni bwana. Hela sikizeni hapo kwamba sikizeni, Mungu ameteremsha hii aya kuwateremshia wanazuoni, amesema nini?
Qur'ani inasema kuhusu wanavyoni. Hebu kulikeni sana hii aya, baada dhalika tuacheni zile hawa za kimikao na tuacheni ule undani undani hata kuliacha lililothubutu la dini. Qur'ani tukufu yatuambia hivi. Sikilizeni sana hata wale masufi walioko kwenye juma hii, na msikilize sana hata wale walotumwa na masufi kuja kusikiliza yatakaosema leo. Waambieni ya kwamba Qur'ani tukufu inasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi.
Hii aya haihusiani kabisa na wanazuoni, ndugu yangu, amsingizia Mungu rongo. Na Mwenyezi Mungu asema, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna mfasiri yoyote katika vitabu vya tafsiri vinavyojulikana, kuanzia kitabu ambacho kitumia nno Ibn Kathir, Fathul Qadir Limam Shawkani, Durr Manthur Limam Suyuti, Tafsiru Tabari na kadhalika na kadhalika, fasiri zote, hakuna fasiri hata moja iliyosema kwamba hii aya imeteremshiwa wanazuoni. Usimzulie Mungu uongo, Mungu hakusema maneno hayo kabisa. Nenda kaangalie sababu nuzuli ya aya hii kuteremka. Akhraja an-Nasa'i wa Ibn Jarir wa Ibn al-Mundhir wal Hakim wa sahahahu